Karibuni wageni wangu kutoka mkoani. Hapa mpo katika shule ya msingi Taliani. Shule hii ipo katika kata ya Buyuni. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Emiliana Goodluck Male, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Taliani. Karibuni sana. Tunafurahi kwa nyinyi kuwepo hapa. Tunawashukuru kwa kufika kuja kukagua mradi wetu. Mradi wetu ni mradi wa BOOST ambapo tumepewa vyumba vitatu vya madarasa na matundu 6 ya choo. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 76,800,000. Tumepewa mradi huu kwa ajili ya kuwezesha kuongeza madarasa katika shule yetu. Tunapenda kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante mama kwa kutupa madarasa. Kwa uwepo wa shule hii ya Taliani umesaidia kwa kiasi kikubwa. Watoto wengi walikuwa wanakwenda mbali shule ya Buyuni na shule ya Nyeburu ambazo ziko mbali na mtaa huu. Kwa hiyo kwa sasa watoto wanaweza kupata masomo wakiwa karibu na mtaa wao. Tunamshukuru tena na tena rais wetu, asante mama. Tunajitahidi kumalizia na kukamilisha ujenzi huu kwa wakati.
Asante. Naitwa Abedi Milanzi, ni afisa elimu watu wazima mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mratibu wa mradi wa BOOST. Tumekuja hapa shuleni, shule ya msingi Taliani, kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa kawaida kuangalia ujenzi wa miundombinu ya madarasa matatu na matundu ya vyoo 6. Tumeangalia ujenzi unaendelea vizuri, tumeona kama inavyoonekana nyuma ya kamera hapa, ujenzi umefikia kwenye hatua ya branding. Mafundi wako wanaendelea. Kwa hiyo kimsingi kwamba ujenzi unaendelea vizuri kama tunavyoiona na huko katika hatua ya umaliziaji kama tunavyoweza kuiona. Ya, asante, na nafikiri kwamba watafikia hatua ya mwezi huu, mwezi wa 10 watamalizia kupiga bati na kufanya umaliziaji hatua zingine.
Kwa jina naitwa Mwinda Ramadhani Ulungu, ni mwalimu kiongozi wa shule ya msingi Darajani. Ni mwalimu ambaye nasimamia shule ya msingi Darajani pamoja na ujenzi wa mradi wa BOOST. Katika mradi wetu wa BOOST tumeingiziwa fedha milioni 98,800,000 kwa ajili ya kujenga matundu 6 ya vyoo na madarasa 4. Katika ujenzi huu tunaoendelea nao kuna mafanikio ambayo tunayo, kwanza kuwa na fedha, lakini pia kama unavyoona mafundi wapo site kwa ajili ya kuendeleza mradi katika hatua hiyo ya uchimbaji wa msingi. Tupo kwenye hatua ya uchimbaji wa msingi kutokana na matatizo yaliyojitokeza. Moja wapo ni mfumo kutokuwa rafiki sana kwa sisi watumiaji, lakini lingine ni matatizo mengine tu ambayo yanatukabili kufanya mradi kufikia hatua hii ya msingi. Tunashukuru sana kwa kupokea mradi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuingizia hizi fedha kwa ajili ya madarasa na matundu ya vyoo. Tunashukuru sana ngazi ya mkoa kwa kufuatiliaji na kuthibitisha hizo fedha pamoja na ngazi ya wilaya. Asante sana.
Tumefika leo tukifuatana na timu ya mkoa ya ufuatiliaji kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa ujenzi mradi wa BOOST kwenye shule hii ya Darajani. Tumefika, tumeweza kuona mradi unaendeleaje, kwa maana tumeona jinsi hatua ya ujenzi, kwa maana iko kwenye hatua ya msingi kama unavyoonekana huko nyuma, lakini kwa utaratibu wa mradi, mradi umechelewa kuanza. Ametuelezea changamoto ambazo amezipata katika uendelezaji huu wa mradi. Tumemshauri afanye mawasiliano vizuri na mafundi wanaojenga, lakini afanye mawasiliano na injinia ili kusimamia vizuri ujenzi uendelee na uishe kwa wakati, kwa sababu mradi huu una muda maalum wa ujenzi wake, kwa maana umepewa miezi 3 ili mradi ukamilishe. Sasa kwa kufikia hii leo mwezi wa 9 na mradi uko kwenye hatua hii ya msingi bado umechelewa. Kwa hiyo afanye jitihada, asimamie vizuri mafundi, aongee nao, wasimamie, wafanye kazi usiku na mchana ili mradi ukamilike kwa wakati.
Kwa majina naitwa Mungu Bakari Mwalimu, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ungindoni.
Tunashukuru tumepata ujenzi wa BOOST wa madarasa mawili ya awali ya mfano pamoja na matundu 6 ya vyoo, ambapo unavyoona hapa ujenzi unaendelea. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu kabisa dhati kwa wageni wetu kutembelea leo kwa ngazi ya mkoa pamoja na Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu manispaa Kigamboni kwa hatua hiyo iliyofikia, tunashukuru sana. Kwenye mradi huu tumepata shilingi milioni 61,800,000 kwa ajili ya madarasa mawili ya awali na matundu 6 ya vyoo, ambapo milioni 50 ni kwa ajili ya madarasa mawili ya awali na shilingi milioni 10,800,000 ni kwa ajili ya matundu 6 ya vyoo.
Tumekuja tumefuatana na timu ya mkoa kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa ujenzi wa miundombinu hii kupitia mradi wa BOOST. Tumekuta hapa madarasa yanajengwa, kwa maana yuko katika hatua ya msingi, na choo hicho ambacho kina matundu 6 kinaendelea kujengwa, mafundi wako wanaendelea na ujenzi. Lakini kwa bahati mbaya sana kwenye hii shule ujenzi huu umechelewa kidogo, kwa maana ya nafikiri kwenye taratibu za ufuatiliaji kupitia mfumo wao wa NeST mpaka kuja kupata mzabuni zimechelewa. Kwa hiyo tunawahimiza, tumeongea na mwalimu mkuu ili afanye mawasiliano na mhandisi ili aweze kusimamia huu ujenzi uishe kwa wakati, kwa sababu huu ujenzi una muda maalum, ambapo ofisi ya Rais TAMISEMI wametoa maelekezo kwamba ujenzi unafanyika kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo tumewahimiza sasa wao waweze kusimamia, waweze kuongeza mafundi, waweze kuongeza nguvu kwa ajili ya ujenzi uishe kwa wakati, alafu taarifa zifike kwa wahusika ili tuweze kupata miradi mingine kwa baadaye.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mfaume Ndumbaro, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Vingunguti. Nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha sana timu ya mkoa ufuatiliaji mradi wa BOOST katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niwakaribishe sana katika shule yetu. Niwashukuru kwa ninyi nanyi kwa kuweza kuja hapa ili kuona maendeleo yanavyokwenda na kutupa ushauri wenu ambao mnaona kwamba utafaa sisi katika kuendeleza huu mradi wetu unavyoendelea. Niwashukuru sana kwa yote, niwakaribishe sana.
Tumekuja kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa kawaida kuona maendeleo ya shule pamoja na changamoto zake, lakini pia kuangalia maendeleo ya mradi wa BOOST ambao umepata fedha kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji kuona maendeleo yake, mradi unaendeleaje. Tumefika, tumeona maendeleo ya mradi kama unavyoonekana hapa nyuma, huko kwenye hatua ya msingi, lakini kulingana na taratibu za mradi kiasi fulani umechelewa kwa sababu leo ulikuwa unatakiwa uke kwenye hatua ya juu. Lakini changamoto ambazo zimefikia kwenye hatua hii ambayo leo tunaona kwenye hatua ya msingi ni kutokana na utekelezaji wa mradi kupitia kwenye mpango wa NeST, mpango wa mradi kupitia fedha vile zimetumia kwenye mfumo wa NeST ambao wenyewe umejaribu kuchelewesha kufanya hii hatua kuwapata suppliers ambao wanaweza kusupply vifaa kwa ajili ya kuendeleza mradi. Kwa hiyo kutokana na hilo basi mradi umefika kwenye hatua hii. Tumewaomba, tumewasisitiza wakazane, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshafikia hatua ya kupata zile supply ambao wanaweza kuendeleza ujenzi. Kwa hiyo tumewaomba na tumewasisitiza ili waweze kufanya ukamilisho wa huu mradi kulingana na mahitaji yanavyohitajika ili uweze kukamilika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Jeni Bosco Mgano, ni mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Bonyokwa. Karibu, karibu kwa kututembelea.
Asante.
Tumepewa madarasa, tumepewa hela ya kujengea madarasa matatu na matundu ya vyoo 6. Tunamshukuru Mungu kwa uongozi wa Mama Samia kwa kuweza kutuona, kutuongezea madarasa, kwa sababu tulikuwa na mrundikano, lakini kwa sasa hivi tuna imani hata watoto wetu wataweza kukaa kwa kujinafasi kwa kiasi fulani. Kulinganisha na kule nyuma tulikuwa na vyumba vya madarasa vichache, lakini tumeweza kuongezewa vyumba vitatu. Tutapunguza mrundikano wa watoto huko madarasani. Maana chumba kimoja kilikuwa kinakaliwa na watoto 170, 190, lakini sasa hivi itakuwa chini ya hapo.
Asante kwa ukaribisho Madam Jane. Kwa jina mimi naitwa Abedi Milanzi, ni afisa elimu watu wazima mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mratibu wa mradi wa BOOST. Leo tumekuja hapa shuleni na timu ya wafuatiliaji kutoka mkoani kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa ujenzi wa miundombinu ya madarasa kwenye shule hii ya Bonyokwa. Tumefika, tumeongea na mwalimu, ametuelekeza namna ambavyo mradi unaendelea vizuri kama tunavyoweza kuuona. Kwa ujumla na sisi tumefurahishwa na kitendo hicho cha kuona mradi unaendelea vizuri kama unavyoonekana hapo nyuma. Ujenzi unaendelea vizuri kwa maana sasa hivi uko kwenye hatua ya umaliziaji, kwa hatua ya upauaji. Kwa hiyo tumewashauri na tumewahimiza waendelee kufanya ufuatiliaji kwa usimamizi kwa mafundi ambao wanajenga hili jengo ili waweze kukamilisha kwa wakati. Ingawa katika harakati za maongezi tulipata maelekezo kwamba kulikuwa na changamoto za ramani ambayo wamepewa kutoka ofisi ya mkurugenzi, lakini pia imetofautiana na BOQ ambayo imeletwa. BOQ ni miongozo ambayo imeletwa kutoka TAMISEMI. Kwa maana kwamba TAMISEMI walisema ijengwe madarasa matatu, vyoo matundu 6, lakini ramani inaonyesha kwamba kunakuwa na matundu 8. Kwa hiyo tumewashauri wafanye ufuatiliaji kwa mkurugenzi ili waweze kumaliza hizo tatizo ili ujenzi uendelee. Asante, nashukuru.
Mimi naitwa Mwalimu Ezekia Makweta, ni mwalimu shule ya msingi Mizimbini iliyopo mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni. Kwa nafasi yangu hapa ni mwalimu mkuu msaidizi niliyokaimishwa, lakini ni afisa manunuzi kwenye mfumo wa manunuzi ya BOOST hapa shuleni kwetu. Nawakaribisha wageni kutoka mkoani, karibuni sana shule ya msingi Mizimbini.
Asante.
Na kwa kifupi, mradi baada ya kupokea fedha tarehe 18 mwezi wa 6 tulifanya mchakato wote wa kupokea fedha na tukaitisha kamati kwa ajili ya kuanza shughuli za ujenzi. Kamati iliridhia kumkabidhi fundi mradi ambaye alikuwa anaendelea site na sasa bado yupo anamalizia majengo aliyotangulia. Baada ya mfumo mpya wa manunuzi wa NeST PE tulishift na kuelekea kwenye mfumo ili kutafuta fundi pamoja na supplier wa material ili kazi ianze mapema. Changamoto iliyojitokeza ni baada ya kumpata fundi kwenye mfumo, tukamwita kwenye negotiation, akakubali kufanya kazi, lakini wakati tunaenda kuanza kazi fundi alitugomea kuendelea na kazi kwa sababu ya maombi ya kamati ya ujenzi kwamba kwenye ramani ya vyumba vitatu tungehitaji mita kama 3 hivi ziongezeke kama store, na mazungumzo yangeendelea na kamati kama angekuwa tayari, lakini hakuwa tayari na akasitisha mazungumzo kwamba ataenda kufanya hesabu afu atatupa majibu. Mpaka leo jibu tulilopata kwa njia ya kumfuatilia kwenye simu, amesema hayuko tayari, na tukamwita akakiri mbele ya kamati ya ujenzi kwamba yeye hatakuwa tayari. Kamati ilimuomba alete maandishi, aandike barua ya kukataa mradi ili shughuli za ujenzi ziweze kuendelea. Mpaka leo hii tangu amekataa ni siku ya tatu, hajaleta barua kwa ajili ya kukataa mradi ili sisi tufanye mchakato mwingine. Kwa hiyo kwa ujumla ni moja ya sababu iliyochelewesha mradi kwamba tumeshift kutoka kwenye tenda ya zamani ya kawaida kuelekea kutumia NeST PE ambayo hapo mwanzo hatukuwa tukiitumia. Kwa hiyo changamoto hiyo imetusababisha tushindwe kuendelea na mradi. Angeleta barua na angeturuhusu tutumie fundi mwingine. Fundi tulionayo sasa Yona Ndosi angekuwa ameshachimba msingi kwa siku 3 angekuwa amefika mbali, lakini ametuchelewesha huyo bwana. Kwa ufupi ndio hiyo changamoto ya mradi wa BOOST.
Tumekuja hapa na timu ya ufuatiliaji Wa ujenzi wa miundombinu timu ya mkoa kuona shule ya msingi Mizimbini, hatua ya ujenzi unaoendelea wa madarasa matatu na vyoo 6 kupitia mradi wa BOOST. Tumesikitika kuona kwamba mradi haujaanza, haujaendelea chochote. Tumesikiliza mgogoro uliokuwepo wa kuto kutumia vizuri mfumo, lakini pia kwa sababu ofisi shule haina ofisi, waliomba kwenye utaratibu wa ujenzi basi waunganishe na ofisi, lakini hawakukubaliana na fundi kama mwalimu alivyoeleza. Baadaye tulitoa ushauri kwamba wafanye mawasiliano kwa sababu fundi aliyokuwepo mwanzoni anajenga madarasa mengine yupo. Sasa wafanye mawasiliano na injinia ili kupitia kamati ya ujenzi ya shule, kamati ya ujenzi ya shule ili waweze kutatua huu mgogoro ambao upo. Kwa hiyo mwalimu tumemwelekeza amtafute injinia, lakini aungane na kamati yake, wakae chini waweze kutatua hili swala ili ujenzi uendelee, kwa sababu ujenzi huu una muda maalum ambao wa miezi 3. Sasa mpaka leo mwezi wa 9 ujenzi haujaanza, unaelekea kwenye hatari. Kwa hiyo tumemshauri afanye mawasiliano hayo ili watumie fundi mwingine, na huyu ambaye amekataa akataa kuendelea mradi, basi wasimamishe, wapate fundi mwingine, waendelee na mradi, waendelee na ujenzi ili mradi ukamilike kwa wakati. Itakapofika mwezi wa 10 basi tuone kwamba mradi huu unakamilika. Asante.